Viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina hadi jimbo ndani ya jimbo la Chumbuni wamempongeza mbunge wa jimbo hilo Ussi Salum Pondeza kwa kuwapatia sadaka ya sikukuu ya Eid al-Fitri. Wakizungumza mara baada ya kupatiwa sadaka hiyo, wamesema mbunge huyo imekuwa ni kawaida kwake kuwaona kila ifikapo katika kipindi kama hicho na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naitwa Bwana Bakili Abdallah Bakili, mwenyekiti wa wazazi tawi la Mwembe Makumbi A. Mimi niseme tunatoa shukrani kwa kiongozi wetu kwa siku kama ya leo kutujalia, kutuletea sadaka kama hii, wapa wajane, wa mayatima, na sisi viongozi na wananchi wake kuwajali katika hili jimbo. Kwa hiyo sisi cha kusema hatuna zaidi kumuombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie na ambariki zaidi.
Kwanza tunamshukuru sana kwa kutusaidia kwa kupa nani hii zawadi, si zawadi, hii ni sikukuu. Tunamshukuru sana sana sana. Ama nawaambia wananchi, ndugu zangu, tumshukuru mbunge wetu kwa haya anayoyafanya, ni mambo makubwa sana, alhamdulillah. Tunamshukuru sana.
Nimepokea uzuri sana tu, nashukuru Mungu na Mungu amzidi kumzidishia. Mimi nashukuru sana kwa kupata sadaka hii ambayo nilikuwa sina tamaa nayo kama nitapata, lakini Mungu ajalia kaita sadaka hii. Kwa vile mimi nashukuru kwa upande wangu na upande wa familia yangu vile vile. Kidini hii inakuwa ni fadhila kubwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho unatoa sadaka wakati ule wa kufuturisha. Kwa hivyo kwa upande wa kwetu sisi dini ya Kiislamu ni wajibu mtu mwenye uwezo amsaidie maskini ya Mungu. Na mimi kwa upande wangu nashukuru upande huo.
Kwa jina naitwa Sada Juma Vuai, ni katibu wa wazazi jimbo la Chumbuni, tena ni mjumbe wa sheha wa shehia Masumbani. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na rehema zake. Namshukuru pia mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni kwa uwezo alompa Mwenyezi Mungu na jitihada yake anotufanyia, anatoa misaada kwa mayatima, misaada tunamoshiriki kwa watu wenye hali ngumu, kwa wajane waliofiliwa na waume zao, pia watu wenye hali ngumu. Tunashukuru yeye kwa hachagui, anatoa watu wa chama chake na chama lokuwa si chake, kwa sababu anasema mwenyewe washirikishwe wote wananchi wake wamo katika jimbo lake. Hilo namshukuru, na ndio Uislamu ulivyosema usibague, na Mwenyezi Mungu atampa kila lenye kheri duniani na akhera, atamlinda na shari. Tunasema asante sana kwa jitihada yake. Yeye kapewa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye alomwamrisha wasaidieni wenzenu ukiwa na hali, na anatimiza hali hiyo. Na la pili, anasaidia watoto wadogo hata waliokuwa hawajafiliwa na baba, hawajafiliwa na mama, wamo ndani tena branch, na wanapokwenda ishara njema wanamsherekea, wanafuraha. Na mwenyewe kama hajaondosha wale watoto kwa sadaka hajarizika.
Je, mbunge huyo anafanya mambo hayo ya khairati kwa sababu gani?
Hichi mimi ni wajibu wangu, ni wajibu wangu kabisa, kwa sababu unapokuwa kiongozi, maana yake wako ambao unawaongoza. Unawaongoza ni wananchi wangu wa jimbo la Chumbuni, lakini Zanzibar nzima. Mimi nikisema mneki, maana yake ni mneki kupitia mkoa huu wa mjini wote, huu mkoa wa mjini, mimi mneki wao, miongoni mwa waneki wanne, basi na mimi ni mneki wao. Kwa hivyo ninachokifanya ni wajibu wangu kama kiongozi, lakini jambo la pili ninalolifanya, wai nalifanya sasa hivi, kubwa zaidi ninalolifanya ni kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu ametuambia mwezi kama huu tukirihishe ibada, kwa sababu ni mwezi mtukufu na analipa 1 kwa 10. Kwa hivyo na mimi nazitaka hizi 1 kwa 10, ndio maana unanikuta sivundi, nikisha hili nafanya hili, lakini yote kwa yote ni uwezo ambao amenijalia Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu zangu wala maarifa yangu. Mimi na imani yote ninayoyafanya ni Mwenyezi Mungu ndio ananijalia. Nataka niwaambie tu wanachumbuni, haya ambayo mimi nayafanya na haya tangu tumeanza mpaka leo, nisingeweza bila ushirikiano wao. Kwa hivyo yote haya nayafanya, lakini kwa ushirikiano wao, ikiwezekana mawazo, fikra, lakini yote kwa yote ni ushirikiano. Kwa hivyo ningependa niendelee kuambia tuendeleze umoja wetu, tupendane na sote tuone shida ya mwenzako basi ni yako, mkono kwa mkono, Tutafika pale ambako malengo tunayafikiria. Lakini yote kwa yote, nawataka tushangilie Idil Fitri vizuri. Watoto hawa jinsi ambavyo tumewaona, tunahitajika tuwaangalie sasa wote wakati wanaenda sikukuuni, tusiwaachie wenyewe wakafatana peke yao, na tusiwafatanishe na mtu ambaye hawapishani sana kiumri. Kwa hivyo kila mtu ni jukumu lake kuhakikisha watoto wanakwenda na mtu ambaye anaweza kuwasimamia.
Mapema mbunge huyo alifika katika ofisi ya CCM mkoa Mjini na kumpatia sadaka kwa ajili ya sikukuu mwenyekiti wa chama hicho mkoani humo kwa ajili ya baadhi ya watendaji wa chama hicho ndani ya ofisi yake. Kutoka Chumbuni wilaya Mjini mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.